Mambo ni mengi duniani, vitu ni vingi Momo, lakini interview ya Lil Wayne wakati akizungumza kuhusiana na mambo mengi kwenye muziki, well and good kwamba nikamsikiliza vizuri akizungumza kuhusiana na swala la yeye kuto kuperform kwenye au kuto kuhusika au kuto kutokea kwenye Super Bowl halftime, kuto kupendezeshwa na kauli za Kendrick Lamar kupitia The Source. Nikawa naitazama ile interview yote nikaisikiliza, nikasema anyway, sasa watu wakawa na doubt huenda kuna labda vitu vingi vinakuja.
Yeah.
Watu wakawa wanawaza labda sijui ni tamko ambalo atalitoa labda kuhusiana na Super Bowl halftime show, sijui labda kutakuwa kuna album labda maybe inakuja ya mwisho ya bwana Lil Wayne, sijui kutakuwa kuna kitu gani kimetokea pale, na nikasema kwenye VPN leo walau tupige story kuhusiana na hili tujue nini kinaendelea so far, why Lil Wayne ameamua kuzungumza haya na nini tukitarajie pia.
Oh yeah. So kama ulivyosema Traveler, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna video ya Lil Wayne inayosambaa akiwa anasema kwamba atatoa exciting announcement kesho tarehe 6 kwa ajili ya mashabiki zake. Sasa bado hatujui hiyo announcement itakuwa inahusu nini, maanake bado hajaitoa, lakini comments, ukipita kwenye comments ya hiyo video utaona kuna watu wengi wana try ku guess labda itakuwa announcement gani, labda kama ulivyosema, labda anataka kutoa album ama anataka kuongelea kuhusiana na Super Bowl and all that. Sasa kumekuwa na mimi hii sasa inakuja kwenye my own perspective. Niliwahi kuona interview moja ya Lil Wayne ambayo alikuwa anafanya na The Skip Bayless Show, na pale alimwambia yule nani alimuuliza, "How are you dealing with this information? As we know, New Orleans ni kwao na Super Bowl inafanyika kwao tarehe 10 and haja sio yeye msanii anaenda kuperform, anaenda kuperform ni Kendrick Lamar, of which this is not something ambacho alikuwa amekichukulia vizuri. So huyu mtangazaji alikuwa anamuuliza, "Umechukulia vipi hili swala la kuto kuperform kwenye Super Bowl? Are you still good with it ama bado unaendelea kupata shida na yeye?" Akasema yeye anachotaka sasa hivi ni kuwa undeniable. Anahisi kwamba hajafanya kazi vizuri, yani to that extent. Amefanya kazi lakini anataka kufanya kazi to an extent kwamba anakuwa undeniable kiasi kwamba yani akipelekwa sehemu, wamewekwa watu kuchaguliwa kwa ajili ya kazi fulani, mtu anayefanya maamuzi amchague yeye, yani asifikirie mara mbili kuhusiana na watu wengine, amchague yeye tu.
No eh?
Sasa kuwa undeniable. Lakini at the same time nimeona interview yake na Spring Hill pia aliulizwa kule kwamba mpaka sasa katika ngoma zote ambazo umetoa, what is your best song, ama ni verse gani ambayo unahisi umeua zaidi kwenye verse zote ambazo tayari uko nazo? Na akasema mpaka sasa hivi sina verse yoyote ile ambayo mimi naona nimeua, yani naona zote nimefanya kawaida, sio kama vile ambavyo mimi nataka niwe, which means kwamba Lil Wayne obviously ana mpango wa kufanya vitu vikubwa zaidi. So if you ask me, nahisi ya
Okay. Sasa na mpango huu, wakati kuna siku alisema mpaka apewe wiki 7 ndo atafanya atengeneze verse. Kwa vitu vikubwa kwa wiki 7 kwa karne hii, mbona changamoto? Si ndo mambo ya kukubalia ulijendi. Ulijendi kwenye game. Ndio ulijendi. Era inakataa kaka.
Sasa ninachohisi mimi ni kwamba kuna ile album alitoahidi Lil Wayne kwa muda mrefu, Carter 6, kwamba anataka kuitoa album yake, of which mi nahisi labda anataka kutoa album na labda ndo hizi, yani anataka ku announce kwamba zile harakati zangu za kuwa undeniable ndo nataka nizianze sasa.
Of course I remember.
Lakini on another side ukiangalia ametoa ili tamko tarehe 6, 3 ama 4 days to Super Bowl, kwa sababu Super Bowl inafanyika tarehe 10 Februari.
Yeah. Of course.
Why that interval?
Ni leo tumebakiza siku 5.
Yeah, siku 5, leo tarehe 5.
4 kwa sababu tarehe 10 ndio siku ya tukio. Leo tarehe 5.
Yeah.
Leo tarehe 5.
So kwa nini amesubiri mpaka muda huu ndo aje kusema ana special announcement? What is that special announcement? Kwa sababu mimi nimehisi labda anataka kutuonyesha uundeniable wake sasa, maybe anataka kutoa hiyo album yake, lakini maybe kuna mengine sasa ambayo yatatokea.
Hebu naomba watu wote tusikilize hiki ambacho alizungumza Lil Wayne, alafu tuanzie hapo kulijadili kwa ukubwa na kwa uzuri kabisa. Listen to this one.
Y'all know I'm not going to be there this week, which means I guess there's a seat to fill. Shout out to New Orleans, but I've been working on something very special. I got something exciting coming for you. Thursday, the 6th. Till then, I'm just chilling.
Yeah.
Short and clear. Tell them.
Anakwambia, I got something coming for you.
Yeah.
Got something coming for you.
Something special.
Something special kama hivyo.
I've been working on something.
Ana kitu ambacho kizuri maybe kitakuja kwa ajili yetu na ni kitu fulani special.
Mimi, yeah.
Sasa sijui kitu kipi?
Mi kiukweli ukisema kwamba kumake an appearance,
Au ndo ile nyie mnashangaa, mimi nawaambia, mnashangaa Kendrick yuko pale, mimi nawaambia. Someday au kuja kushangaa papa papa.
Hamna.
Loli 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 lare pa. Watu dunia nzima bu.
Mi nilivyosikia hilo neno la kwamba "I've been working on something special", mimi hicho ndo kikanirudisha kwenye ama ndo ana work kwenye ile album yake ama ana work on something good kuja kuleta vitu vya moto moto zaidi, unaelewa?
Tumemuua Bianca, tumemuua Kanye. Kara 6.
Ndo maana nikafikiria kwamba ama ndo yuko ana track one undeniable yenyewe. Tony, wewe unasemaje?
Kwanza kabisa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwenye shows kubwa, sio tu Super Bowl, like mechi, hata mabasketball mechi na vitu kama hivyo, mastaa wakubwa waga wanakaaga seat zao zile front seats, umenielewa, wakiwa wanaangalia games na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa kitaalam kuna watu ambao wanapenda michezo zaidi waga wanalipiaga seat zao, like kila event, kila mechi unajua kabisa Wayne anakaa pale, si unajua zile, na wanaheshimu seat yake na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama umeisikia story vizuri, I mean, ili tangazo lake vizuri, mwanzo kabisa Wayne anakuambia, "You all know I'm not gonna be there this week."
Yeah.
Umenielewa sijui? Akasema, "I guess there is a seat to fill."
There's a seat to fill. Yeah.
Maanake ameshatuambia kabisa, wote mnajua kwamba sitokuwepo siku hiyo.
Yeah.
Maanake kama sitokuwepo, kuna seat ambayo ilibidi mimi nikae, mtu yoyote anatakiwa afanyaje?
Kuna seat I feel pale.
I feel, yeah, akae na vitu kama hivyo. So kitaalam mara ya kwanza kabisa ameanza kututoa wasiwasi na hizo feeling kwamba itakiwa hata tuwaze kama ni mambo ya Super Bowl, kwa sababu ameahidi kabisa hatokuwepo hiyo Jumapili.
Ni kweli. Hata kuwepo.
Na kwa taarifa ambazo zipo kutoka kwa watu wa ndani kabisa wa Lil Wayne, inasemekana kwamba Lil Wayne Jumapili hatokuwepo Marekani, atakuwa nje ya Marekani, sio? Umeelewa?
Okay.
Kwa mujibu wao. So inawezekana kama jana tulivyoongea kwamba kibongobongo tunalijua neno kiki, ila wenzetu kuna hilo neno kitambo stunt, na tukasema inawezekana Kanye West anafanya vitu vingi ili aweze kutengeneza mazingira mazuri ya yeye kuweza kufanya majambo yake, akaenda na akapokelewa kwa ukubwa. So sometimes unaweza kudhani labda Wayne anatengeneza stunt, umeelewa, ili watu wawe makini na kufuatilia ni kitu gani ambacho atakiannounce au atakitangaza siku ya kesho. Na naamini kabisa hata yeye na management yake wakati wanatengeneza ili tangazo labda hii post, pengine waliwaza kabisa kuna watu wanaweza wakadhani labda anatengeneza haya mazingira ili watu wamtegemee kwenye Super Bowl halftime show. Ndio maana mwanzo kabisa akasema, "You all know I'm not gonna be there," like sitokuwepo pale.
Yeah.
Uzuri ni kwamba hajataja hatokuwepo wapi, sijui umenielewa.
Yeah.
Amesema, "I guess there is a seat to fill." Hajasema pia ni seat ya sehemu gani anatakiwa kuifill na vitu kama hivyo. So watu wengi, mashabiki wengi sana wamekuwa na comments tofauti. Kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba ni ujio sasa rasmi wa album ya Carter 6 ambayo kitaalam amekuwa akituahidi kwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Unajua mara ya mwisho Lil Wayne, sasa hivi Lil Wayne ana albums 13, yeah?
Ni kweli.
Lakini mara ya mwisho kuachia album ya ule mwendelezo wake wa Carter, maana ana Carter 1, Carter 2, Carter 3 to Carter 5, ambayo Carter 5 aliachia mwaka 2018, umeelewa?
Yeah.
So 2018 hadi leo hii, kila muda, kila mwaka hapo katikati amekuwa akitease kwamba, "Guys, I'm coming back na Carter 6, mwendelezo wa Carter na vitu kama hivyo, ila haikwegi kutokea, sijui umeelewa. Lakini pia mwaka huu mwezi wa kwanza aliahidi pia kuachia Carter 6 album. So probably watu wanaamini inawezekana huo tangazo ambalo atalitoa kesho likawa ni tangazo la ujio wa hiyo album ya Carter 6, kwa sababu mara ya mwisho albamu yake ya Carter 5 ilikuwa na mafanikio makubwa ambayo hajayapata tena toka alivyo release ile album. Ilienda kushoot moja kwa moja hadi kuwa album namba 1 bro duniani kupitia Billboard Hot 200 albums, na ilikuwa na units nyingi sana, units zaidi ya 480,000 plus, sio, umeelewa? Maana yake ilikuwa imepokelewa kwa ukubwa sana. So I think kwa sababu anajua pace na ukubwa wa album zake za Carter, namna ambavyo watu waga wanazipokea, labda ameona aanze kutoa hizo, I don't know, nini, aanze kutoa hizo indicates mapema kwamba, "Guys, you gotta be ready, unajua nakuja na Carter 6, ule mwendelezo ambao mlikuwa mnautarajia kwa muda mrefu." Ila ukiachana na mawazo hayo, kuna mashabiki wengine wanahisi Super Bowl wamempa shavu Lil Wayne baada ya mambo mengi kutokea hapa katikati, kwa sababu nitakwambia kitu. Mwaka 2023 hata kabla Kendrick Lamar hajatangazwa kuwa headliner wa Super Bowl, Wayne aliwahi kutoa feelings, matamanio yake kwamba yo ya kuperform Super Bowl since inaenda Hometown kwake, sio umeelewa?
Ya kutamani kuperform.
Na akatangaza kwamba hiyo Super Bowl mimi nataka nifanye na nimejiandaa kinoma noma kuipokea hiyo nafasi.
Okay.
Lakini a year later mwaka 2024 ndio hivyo Super Bowl akafanya maamuzi yao, umenielewa sijui. Wakamtangaza Mnyamwezi Kendrick Lamar. Kendrick Lamar ambaye imeonekana kwamba ana namna tofauti kidogo ya kuhandle uwanja, ya kuhandle performance ya stadium. Juzi nilisema hapa wasanii wengi wa rap Marekani wamekuwa wakifanya shows kwenye arenas na sio viwanja vikubwa kama Super Bowl ambayo inachukua watu wengi zaidi ya 20,000, 40,000, 50,000, sio umeelewa?
Yeah.
Tulia.
Ndio maana wakampa shavu mdada kama SZA ambaye tumemuona, unajua ni pop star, amekuwa akifanya matamasha uwanjani, watu wengi wamekuwa wanaenda kwenye shows zake, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kumood crowd kubwa ya mashabiki, tofauti na Kendrick Lamar, tofauti na rappers wengi ambao wamezoea kuperform kwenye arena.
Arena.
So I think inawezekana Super Bowl wameconsider hicho kitu, umeelewa? Na wanatamani kuweka hiyo energy kubwa ili wote waweze kuihandle ile stadium. I think wanaweza wakawa wamempa shavu Lil Wayne kwa sababu ukiachana Wayne tu kuwa na mieyusho yake pale katikati ya performance, amekuwa akifanya vitu vya mieyusho, ila Wayne ana hits nyingi sana bro.
Of course. Swala lake lile la kuzirai vipi Jeff?
Wayne amekuwaga na matatizo fulani fulani, umenielewa eh? Yeah, na unajua Wayne amekuwa anakunywa yale ana sip ma golden, yani ni vinywaji fulani hivi ambavyo vinakupa, nisemeje, vibe yani.
Kuna ile bumbu si ya kwake.
Of course ni kinywaji, lakini ukiachana na hiyo amekuwa akinywa ma syrup, unajua?
Ah.
Yeah, syrup kwa watu ambao wanajua syrup ni ukinywa unaenda dunia nyingine kabisa.
Noma. Noma. Yaani wewe ukisikia ile tunakupeleka haya haya unapohitaji kuwa hai.
Exactly, ndo ile. Kwa kuna kitambo, kuna kitime fulani kwa zinamzidi zile, umenielewa, anapata kifafa.
Alright.
Of course amewahi kupata kifafa juu ya ndege pia, watu wanamsaidia na vitu kama hivyo.
Yeah, na South Africa pale.
Exactly. So au mambo sasa hivi ni kama hatujasikia tena, like yuko fresh kabisa kiafya, umenielewa sio? So I think Super Bowl wameconsider namna ambavyo ile stadium inabidi iwe covered na vibe mwanzo hadi mwisho. Kendrick Lamar na hits, lakini hauwezi ukacompare hits za Kendrick na Lil Wayne.
Ah.
Kiukweli Lil Wayne ana hit songs nyingi sana, sio umeelewa?
Noma.
Ana mashabiki wengi sana. Lil Wayne ni msanii ambaye amekuwa na vizazi vingi, yani kuna wasanii wengi hapo katikati,
Huyo mtu anaye battle na Kendrick yeye mtoto wake.
si umeelewa, Drake na vitu kama hivyo.
Maana wana battle na babu.
Thank you. Na kitu kingine ambacho kimetokea hapo ni kama watu wanasema inaonekana Super Bowl wanataka kuua kabisa energy na talent ya Drake, ndio maana wanataka kumpa shavu boss wake ili yeye ajisikie some type of way like da, hadi Mnyamwezi ameenda kuperform na mbaya wangu, sio umeelewa? Ili kuua ile energy ya Drake na vitu kama hivyo. Yote hayo ni mawazo na comments za mashabiki. Kuna watu pia wamesema inawezekana Wayne akawa anatangazwa kuwa host mpya wa Skip by Les podcast.
Super Bowl guy.
No? Yeah.
Ah, okay, skip by less.
Unajua Wayne ni mdau mkubwa sana wa michezo bro.
Yeah, true.
Yaani ukiachana na yeye kuwa msanii, lakini Lil Wayne anapenda sana michezo na ni mdau mkubwa wa michezo na ana lebo ambayo inasimamia michezo kama ambavyo Jay-Z Roc Nation ina support na ni agency ya wachezaji wa mpira na michezo tofauti tofauti. Lil Wayne pia ana sports agency yake, umeelewa? Yeah, Young Money Agency, Young Money Sports Agency ambayo hivi juzi juzi tu amemsign mchezaji mkubwa sana, unajua Marekani sasa hivi ambaye amepata umaarufu mkubwa baada ya kuwa signed of course chini ya Wayne. So inawezekana Lil Wayne pia akapewa nafasi ya kuwa host wa Skip by Les ambayo amekuwa akifanya nao sana mahojiano.
Na basket tu.
Hata hizi of course, hata hizi story ambazo Momo anasema kwamba ameona hiyo interview, alisema kwamba anataka kutengeneza kitu undeniable ili ifike time asiwe na mtu wa kumquestion au kumdoubt.
Yeah.
Hizo interview nyingi anafanyaga na Skip kwenye hiyo show ya Skip by Les, ni podcast ya sports kubwa sana Marekani na duniani.
Na one thing kuhusu hilo, mtu anaweza kaa anajiuliza, kwa nini unafikiri rappers wengi sana wa Marekani wakubwa they love basketball more than football?
Yeah. Okay. Kwanza basketball, yani ukizungumzia hip hop, umenielewa? Hip hop sio tu muziki, umenielewa? Kuna vitu vingi sana pale kwenye hip hop.
Culture.
Mojawapo ni lifestyle. Unaambiwa hip hop is a lifestyle. Sio, umenielewa? Kwa kama ni lifestyle, sports au michezo mikubwa sana Marekani, kama ambavyo ukienda Ulaya unakutana na football, umenielewa?
Yeah.
Ukienda Marekani kuna football, wana football yao ambao wanavaa zile helmets ambao ndio hiyo Super Bowl ambao wanaenda kucheza pale ligi yao ya NFL.
Yeah, man.
Lakini ukiachana na hiyo, inayofuatia ni basketball. Ni mchezo mkubwa sana kwao.
Tayari hapo ndo unapata kina LeBron James.
Exactly. Wakina Stephen Curry.
Steph Curry.
Lakini wenzetu, umeona kama sisi tukifikia level fulani lazima tuende secondary, lazima tuende form 1.
Ja Morant, eh.
Umeelewa? Wenzetu pia ukifika high school, basketball ni kitu ambacho kiko pale. Na wachezaji wengi wakubwa wa basketball wameanza kuonekana au kushowcase their talent kutoka shule. So Marekani na I mean shule za Marekani na basket ni kitu fulani kawaida.
Yeah. Lakini
Ni kitu cha kawaida sana kukutana na Marekani anajua basketball. Ni kitu cha ajabu sana kukutana na kijana wa Marekani hajui basics za basketball, awe wa kike au wa kiume.
Yeah, hayo wa kiume.
Yeah man.
Yeah, man.
yeah, nilitaka kusema hiyo ni kutokana na pia offers zinazokuja na hiyo basketball, kujua basketball,
Yeah.
Na we pesa mingi.
athletic abilities. Yes, unakuta wazazi, mtu labda una uwezo wa kusoma mpaka level fulani, lakini ukiwa na uwezo wa kucheza basketball
Exactly.
Yeah.
vizuri, unaweza ukaenda kusoma high school bure,
Na
Bure.
ukawa unalipia.
nimeona sometimes maana wameleta ile Basket with a Border ambayo iko South Africa, wanakuja hapa.
South Africa, yeah.
Kuna watu wako hapa pia, kina nani wale kina Coutinho wanahusika na huo mchezo na watu wanapata mashavu sometime ya kwenda Marekani,
Yeah man.
Yeah.
wanadunda dunde bana, noma sana. So nafikiri tutegemee lolote ambalo litafanyika kwenye show ya Halftime Super Bowl, au tutegemee lolote kutoka kwa Lil Wayne kwenye album, au tutegemee something undeniable, au tutegemee
Of course. Yeah. Kutoka kwake. So what I think tunabidi tutegemee ni tumtegemee zaidi Kendrick Lamar kwa sababu yeye ndio msanii wa hip hop anaenda sasa hivi. Of course, msanii wa hip hop ambaye anaenda kuperform Super Bowl ya kesho kutwa, umeelewa?
Okay.
Super Bowl ya mwisho kuwa performed na msanii wa hip hop ilikuwa ni mwaka 2022, si ndio?
Si 22 Dr. Dre.
Ambao alifanya Dr. Dre. Dr. Dre aliweka record ya kufuatiliwa na watu milioni 103.4 viewers ambao walikuwa wanaangalia live muda ule.
Ah, ile ilikuwa noma.
So kitu ambacho inabidi tutegemee ni je, Kendrick Lamar ataenda kuvunja record ya kuwa na watazamaji wengi zaidi ya show ya Dre?
Okay. Zaidi ya so ile achana na wewe, ile Drake, Eminem, 50 Cent, Mary Bright, Kendrick Lamar.
Exactly. Na Kendrick mwenyewe.
Na Kendrick mwenyewe.
So ndo swali langu ni hili, wewe shabiki wa Kendrick Lamar, unaamini Kendrick Lamar ataenda kuvunja record ya Super Bowl halftime show ya Dr. Dre ya mwaka 2022 kuwa na viewers milioni 103.4 kwa wakati mmoja dunia nzima?
Mimi
Wewe unahisi?
Bana tulikuwepo.
atavunja.
Ngoja tuone, tusubiri, lakini Wayne akihusika anaenda kuvunja record hadi ya Rihanna bro, trust me, inaenda kuwa ni Super Bowl ya kwanza duniani.
Man, tulikuwepo leo kwenye Hip Hop Wednesday. Noma kabisa. Lil Wayne ana dundo lake moja inaitwa Dreams. Nafikiri tukimaliza nayo na kuwa mchongo kiro safi Traveler Bank 16 na
Dreams iko the game, yeah? Noma.
Tony 16 Momo KG the DJ, and we say
Woo there.
Crown Media.
bye bye.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.